Hey watu wangu, habari? Mi niko poa, nashukuru sana Mungu. And I'm here again. We just have a talk. Tunakuwaga tuna dakika mbili tatu za mazungumzo kidogo, right? Okay, so the idea I have today ni about character. I've been just hearing in my spirit character, character, character. Shughulikia character, shughulikia character, shughulikia character. So nikaja nika realize character is very important, ni kitu muhimu sana kwetu na kitu cha kinachohitaji kutengenezwa. Mara nyingi some of us, wengi wetu hatukupata nafasi kulelewa na wazazi wote, au labda ulilelewa na mzazi mmoja, au ulikuwa tu na maisha ambayo past yako sio nzuri sana, maybe haukupata mafunzo mazuri ya wazazi. So kuna kitu ulimiss. Unajua wazazi kazi yao kubwa wanaofanya ni kumfunza mtoto njia nzuri ya kuendea. Lakini sasa kama umemiss hiyo kitu, labda ulikuwa na mzazi ambaye hakuwa amenyooka sana, so hata yeye alikuwa hana kitu cha kuambia kwa sababu yeye alikuwa amepinda. So kuna vitu ulivyovikosa katika utoto wako, na unafika ukubwani, there's nothing can do, kwa sababu vingi vimeshapita. Muda ambao utakiwa ufunzwe tabia njema, muda utakiwa kufunzwa namna ya kuishi na watu, hukupata namna ulivyotakiwa kufunzwa adabu, hukupata. Sasa ni mtu mzima, vile vitu ulivyokosa utotoni vina affect leo yako. Kitu ambacho nimejifunza katika maisha, kanisa linatusaidia sana kumold our character. Kanisa linatusaidia sana, sio tu kwa sababu ya kwenda mbinguni, lakini kufanya maisha yetu hapa duniani yawe vizuri, kwa maana ya kutengeneza tabia, character zetu. Na kumbe character ikiwa nzuri, chochote utakachofanya ukafanikiwa, you will be able to stay there. Kufanikiwa ni jambo moja, lakini kukaa katika mafanikio hayo ni jambo la pili. Kinachoweza kukusaidia kufanikiwa ni jitihada zako, uwezo wako wa upambanaji. Unakusaidia kabisa uinuke na ukae juu na uwe juu. Lakini kitakachokufanya ukae huko juu na kusustain mafanikio yako kwa muda mrefu ni
Ebana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama bado hujasubscribe, ni kombe tu unaweza kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ebana, moja kati ya sakata kubwa sasa hivi ambalo limechukua headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni sakata la Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja, lakini pia humu ndani akihusishwa mama mzazi wa Martha Mwaipaja. Sasa juzi kati bana, aliweza kukutana Christina Shusho pamoja na Martha Mwaipaja. So Martha Mwaipaja alialikwa kwenye kanisa mojawapo la Christina Shusho. So baada ya kufika pale walipiga story nyingi, lakini pia tuliweza kuona performance nzuri kabisa kutoka kwake Martha Mwaipaja. Kwa hiyo hii ikaonyesha namna ambavyo Christina Shusho yupo karibu kabisa na Martha Mwaipaja. Sasa baada ya tukio lile, tunaona pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Christina Shusho mwenyewe aliweza kuposti kwenye peji yake akionyesha ile love, akionyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Martha kwamba licha ya yote yanayoendelea yeye still yuko naye bega kwa bega, kwa hiyo hawezi kumtupa, na ilikuwa ni sehemu kama ya kumfariji hivi na vitu kama hivyo hapo. Sasa baada ya tukio hilo, comment zikaibuka mtandaoni, watu wakimshambulia Christina Shusho na kusema kwamba kile ambacho amekifanya inaonekana kabisa anamsapoti Martha kwa yale mambo ambayo wao wanayasikia, ambayo ikihusishwa kwa mfano kutokumhudumia mama yake na kutokuwa na maelewano mazuri na familia yake pamoja na mdogo wake. So watu wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye kama rafiki wa karibu wa Martha ilibidi akae naye chini amshauri kwa hiko ambacho anakifanya sio kitu kizuri, pengine aweze kukaa na mama yake na kuzungumza naye, au aweze kukaa chini na mdogo wake waweze kuweka mambo sawa. Lakini anaonekana Christina Shusho kama ameshika kibendera kwenye hili, yani kushabikia hiki ambacho sasa hivi kinaendelea. Kwa hiyo mashabiki wamechukizwa sana na kitu hiko, lakini kwa upande wa mwenyewe Christina Shusho bado yupo na msimamo wake ule ule kwamba hatomwacha Martha Mwaipaja kwenye hili ambalo anapitia. Kwa hiyo ameungana naye bega kwa bega kuhakikisha kwenye jaribu hili ambalo analolipitia Martha Mwaipaja litapita na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo Kwa upande wa Christina Shusho hajazungumza chochote licha ya watu kuendelea kumrushia maneno mitandaoni, kumuongelea maneno yasiyofaa, lakini yeye amekaa kimya kabisa. Lakini kwa upande wa Martha mwenyewe hajajibu chochote mpaka sasa hivi. Kama utabahatika kupita kwenye page yake ya Instagram, ndio kwanza ana promote ngoma yake mpya au video ya wimbo wake mpya. Kwa hiyo hajakaa kuzungumzia hili ambalo linaendelea. Kwa hiyo kwa upande wa Beatrice, tangu azungumze kile kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi kuhusu familia yake pamoja na dada yake ambaye ni Martha Mwaipaja, yeye mwenyewe pia waandishi wa habari walipata wasaa mzuri wa kumtafuta kujaribu kulizungumzia hilo, lakini mwenyewe amekuwa akikwepa kwamba hataki kuzungumzia chochote. Kwa hiyo kile ambacho amekisema, anasema ndio iko hivyo kwamba Martha haisaidii familia yake, lakini pia Martha anashikiwa akili na Joan. Kwa hiyo Joan ndio sasa hivi akisema jambo lolote tu ndio mtu ambaye anapata kipaumbele kikubwa sana kwenye maisha ya Martha Mwaipaja. So nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Dondosha comment yako chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe, share, like pia ukipenda. Ciao.